Chimbuko la kampeni hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya Elimisha Kibaha ilianzishwa kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa uliotokana na kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika elimu ya msingi pamoja na wanafunzi wanaoripoti katika shule za Kibaha kutoka katika maeneo mbalimbali. Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa limetokana na kuanzishwa na kutekelezwa sera ya elimu bila malipo kwenye shule za sekondari na msingi kuanzia mwaka 2015 kutokana na mwongozo uliotolewa na serikali. Kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo kumekuwa na ongezeko ambapo mwaka 2017 wanafunzi waliofaulu na kuchaguliwa kuingia kidato cha kwanza walikuwa 3560. Mwaka 2018 walikuwa wanafunzi 3938 na mwaka 2019 idadi itaongezeka hadi kufikia 4930. Kutokana na ongezeko na kwa ufaulu mwaka 2018, tunaamini kabisa 2019 tutakuwa tunahitaji ongezeko la watoto 996. Nafasi ambapo jitihada mbalimbali zilifanyika ikiwa ni pamoja na kujenga madarasa mapya pamoja na kuanzishwa kwa awamu mbili za masomo kwa baadhi ya shule zilizopangiwa wanafunzi wengi. Kwa ushirikiano wa mkoa na wilaya, hakukuwa na wanafunzi ambao walishindwa kuhudhuria masomo yao kutokana na kukosekana kwa madarasa. Kutokana na hali ya ufaulu katika miaka mitatu iliyopita, tulifanya tathmini kwa makadirio ya wanafunzi watakaofanya mitihani na watakaofaulu na kubaini kuwa tutakuwa na upungufu wa madarasa 65. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na upungufu wa madarasa 65 uliobainishwa, licha ya kuwa na serikali kuu imekuwa ikileta fedha za kuboresha miundombinu ya elimu na halmashauri zetu kupitia mapato ya ndani pia zimekuwa zikitenga fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu, lakini tuliona kuna haja ya kushirikisha wadau wa maendeleo katika kuondoa changamoto hiyo. Katika kutekeleza wazo hilo, uongozi wa wilaya ulishirikisha wawekezaji na sekta ya viwanda na biashara pamoja na taasisi wawezeshi na viwanda pamoja na taasisi nyingine katika mkutano uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 4 2019. Viongozi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, watumishi mbalimbali, wawekezaji, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo, taasisi za binafsi, wananchi pamoja na wadau wengine wa maendeleo, ambapo serikali ya wilaya ilitoa wazo la kuhakikisha tunaondoa upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule zetu za serikali, na wadau walipokea na kuunga mkono wazo hilo kwa kishindo. Kampeni hii imelenga kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kuanzisha na kutekeleza sera ya elimu bila malipo kwa shule za sekondari na msingi. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kampeni mwaka 2020 wilaya inakusudia kuhakikisha wanafunzi wote watakaofaulu na kuchaguliwa na ripoti shuleni kwa wakati bila usumbufu wowote. Makisio ya gharama za ujenzi na samani. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 65, viti 325, 3250 na meza 300 250. Gharama za ujenzi wa darasa moja ni shilingi milioni 16,500,000 bila samani, lakini ujenzi wa darasa na thamani yake ni milioni 20. Kwa hiyo ukizidisha mara 65 tunatakiwa kukusanya bilioni 1 milioni 300. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tulionayo sasa kupitia kampeni ya Elimisha Kibaha tumeweza kuhamasisha wadau mbalimbali wa maendeleo kama vile wawekezaji tulivyosema, na tukaenda kwenye kampeni nyingine tukaona okay, tunataka watu watuchangie sawa, lakini wananchi watajisikiaje kama ni wamiliki wa shule hizo? Maana kitu ambacho unapewa tu wakati mwingine hakina maana sana kama kile utakachokuwa wewe na umeweka. Tukasema tulipopiga jumla ya wanakibaha ni wengi wa kutosha, tukasema kila mwanakibaha akitoa 1000 tuna uwezo wa kujenga hata madarasa ya primary. Kwa hiyo tukaja na wimbo wetu unaosema Kibaha ni moja, mtu mmoja, tofali moja, shilingi 1000, kwa roho moja unatoa na madarasa yanajengwa. Wapigie wanakibaha makofi kwa kukubali kutoa 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia michango ya wadau mbalimbali hadi sasa tuna uwezo wa kujenga madarasa yapatao 30 bila wasiwasi wowote. Hivyo tunaamini tupo katika hatua nzuri ya kufanikisha lengo letu, ambapo kilele cha uchangiaji na ukamilishaji wa madarasa ni hadi Disemba tarehe 20. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa amejitoa au anawaza kutusaidia anaweza kwenda mpaka hiyo Disemba mwisho tarehe 20. Tutafanya tena kitu kama hiki na tutakabidhi kiongozi ambaye atakuwa amekubali. Tunaye mkuu wetu wa mkoa hapa, tutamkabidhi madarasa hayo yakiwa yamejaa kila kitu, na waamini sana wageni waalikwa tutatekeleza. Wageni waalikwa oye! Ndugu mgeni rasmi, pamoja na sekta ya elimu, lakini tuongee kidogo, tumeweza, lakini tuongee kidogo pia namna ambavyo tunateseka na vitu vingine au vinaleta upungufu wa kutoa elimu bora katika swala la elimu. Tunapungukiwa walimu 83 wa sayansi. Kwa hiyo sisi katika arts yani tunaomba hata mtu asihamie Kibaha, maana tumejaa. Kwa hiyo tunao kutosha, ila tunahitaji sayansi walimu 83. Pia tuna upungufu wa matundu ya vyoo, pia tuna upungufu wa nyumba za walimu na vitu vingine. Lakini sitaki kuwa shock wageni wetu, twende polepole, tutakwenda kama jina la mgeni wetu, polepole ndio mwendo. Pigieni makofi Mheshimiwa Polepole. Ndugu mgeni rasmi, kumekuwepo kuna jambo moja ambalo tunaomba tuliseme, japo sio la kielimu, lakini unapokutana na mfalme hapo hapo unaeleza hoja zako zote. Kuna jambo ambalo linatutatiza katika mji wetu. Ndugu mgeni rasmi, kuna upotovu kuna kuwepo na dhana potofu sana pale ambapo kiongozi anaamua kuleta mabadiliko chanya katika eneo lake la kazi, ambazo wengine wanaweza kaunga mkono, wengine wasiunge mkono, lakini mawazo ya watu ya kwamba tutaliwa, kuna rushwa, kuna hivi, inachelewesha maendeleo. Mgeni rasmi, ulipokuwa unaingia mahali hapa, nadhani umeona kabisa ukitokea Dar es Salaam hujui kama umeingia pwani wala hujui kama unatoka ukiwa unaelekea Dodoma. Tuseme unatoka Mwanza, ukija Mwanza utakuja Shinyanga utakuta kuna mji. Ukitoka Shinyanga utakuja Tabora utakuta kuna mji. Utakuja Singida utakuta kuna mji. Utakuja Dodoma utakuta kuna mji. Utakuja Morogoro utakuta kuna mji. Lakini wakati unasafiri labda ni mgeni, lakini unaelekea Dar es Salaam utashtukia huko Ubungo. Uelewi pwani iko wapi, uelewi umepita wapi. Ukiuliza jamani, mimi kuna mikoa kama kadhaa, mbona mmoja sijauona? Kumbe huo mkoa hauwezi kuonekana kwa sababu mazingira tulionayo hayaonyeshi kama ni mji. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ninalo kichwani kabisa, wala sihitaji kusoma. Mimi ni kaimu au tuseme ni makamo wa bodi ya Kibaha Education Center. Hapa tulipo tuliliona kwamba hapo mbele angalau tuweke mji. Tukasema okay, watu wengine tunapenda kudhubutu, tukashawishiana na board, bodi ikakubali, tukatangaza, tukampata mtu wa kuweza kujenga ule mji tunaoutaka sisi. Tukapeleka dokumenti zote. Tumefika Kwenye watu wanaotakiwa kutuwekea sahihi kwamba tuendelee, hakuna aliye tayari kusema endelea au msiendelee. Ukienda PPR anasema hivi, ukienda PPP wanasema sasa nenda mkaungane na PPP. Ukienda PPP wanakuambia huu mradi hauwezi kuingia PPP. Mkienda nenda kwa AG, AG anasema mwende watu wa PPR wataeleza. Kwa hiyo tumezunguka, poli unaliona pale, na sisi wengine tunataka kukaa mjini. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote tupewe namna yoyote, aidha tujibiwe tuendeleze au tuambiwe hapana, tutafute mbinu nyingine. Lakini kwa kweli tunahitaji kuwa na mji katika mkoa wetu wa Pwani. Tumechoka kukaa na mapoli, na wakati uwezo huo tunao. Tunaamini chama ndio mwenye kila kitu. Tunakuomba ikiwezekana, soma project yetu, kama ina mapungufu basi tuambiwe. Lakini mheshimiwa mkoa wetu, mkuu wa mkoa hata yeye ameongea mpaka basi. Na yeye unamuonea huruma, unakuwa mahali hakuna muonekano. Tunapenda watu wakitoka Morogoro wajue wameingia Pwani na wameingia Kibaha, ndio mji mkuu wa Pwani. Kwa hiyo tunakuomba, ili ndio ombi letu, tunakusii utusaidie tujenge. Kama ni nyinyi serikali mnatujengea sawa, kama kuna mtu mnamtaka mwingine sawa, lakini tunahitaji mabadiliko ili tuweze kuonekana na sisi tunao mji. Ninayo mengi katika hilo, lakini mheshimiwa utasoma katika risala yetu na utaona ni nini tumemaanisha baada ya kukaa tena baadaye. Lakini nimalize tu kwa kusema ninayo shukrani kubwa kwa watu wote, vyombo vya habari vyote vilivyoko hapa. Tumesaidiwa na Clouds FM, Media Group, kuna Azam, kuna Dampya, kuna Millard Ayo, kuna Global TV, Uhuru Radio na Wapo Radio, Taifa TV, Kelen Online, TV. Kipekee kabisa ni washukuru Channel 10 wamekubali kutusponsor na wanatangaza matangazo yetu, na TBC kutupatia jambo, kipindi cha Jambo Tanzania asubuhi, angalau kimefika mahali pengi.